Mama Ashura, mke ya mjeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Mwangalia nani huyu Zitto Kabwe, naye amekuwa ni mtu mjinga. Yaani sasa tumia akili gani? Anasimama kushadadia, anaendelea kusupport ule waraka bila kujua ule waraka hauna mambo ya kupendeza. Mbunge mzima, unalimu mzima, ule waraka umeusoma? Ukifuatilia waraka wake wapendwa, kuna jambo moja ambalo limezungumzwa pale, swala ya nini? Elimu na mambo ya siasa. Sasa leo maaskofu wanajadili siasa, wanatoa maoni ya siasa. Pointi yao kubwa wanalalamika kwamba eti watu wana vyama. Vyama vya siasa vina taratibu zao. Vina taratibu zao. Kama watu wana vyama si wao wenyewe, katiba zao. Inakuwaje kanisa leo linageuzwa? Askofu Shoo na Zitto asha kumuonya mara moja. Sha kumuonya Zitto. Zitto Kabwe, Mungu alipa maono, nikamtumia barua, hakunielewa, nikaandika tangazo, nikasambaza kwa mtandao wa kijamii, nikampigia simu na nikamtumia kwamba Bwana amesema lazima uangalie njia zako. Tatizo viongozi wa dini, wa siasa wengi, ili mtumishi wa Mungu anayemjua wao ni Askofu Shoo tu, kwamba Shoo ndio mtumishi wa Mungu. Kumbe bwana akishachanganyikiwa kiana, ndio maana anapoteza kanisa.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.